Wa saa 3. Shughuli ya kuwaokoa wachimba migodi Abimbo kule Bondo, kaunti ya Siaya bado inaendelea, huku ikiwa ni mmoja tu kati ya wanane waliokuwa wamesalia katika shimo hilo ambaye ameokolewa. Livingston Odhiambo, mwanamume wa miaka 39 na baba ya wanawe watatu, ameokolewa usiku wa kuamkia leo, na wakati huo mwenzake akapatikana ameaga dunia. Shughuli ya uokozi inaendelea huku wasita wakiwa bado wamesalia katika mgodi huo wa dhahabu. Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Ni siku ya tatu hapa katika mgodi huu wa dhahabu Abimbo, kaunti ya Siaya. Kufikia sasa, sita bado wamesalia hapa, huku jamaa na marafiki wakijitokeza kushuhudia operesheni ya kuokoa maisha hapa. Kilomita 15 kutoka hapa, katika kituo cha polisi cha Bondo, tunakutana naye Livingstone Odhiambo ambaye ndiye alinusurika kifo alipookolewa kutoka kwenye mgodi wa dhahabu wa Abimbo usiku wa kuamkia leo, huku mwenzake akipatikana akiwa ameaga dunia.
Karibu tu kutoka, imebaki karibu dakika 3 hivi tutoke chini. Wakati hao watu wa chini imeanza kukuja juu, yeo umesikia sauti kama hiyo kitu imeanza kurudi chini hivi. Sasa kila mtu imeanza kukuja mbio mbio, hii speed yako ndio inaenda kusaidia wewe.
Anasema ilipobainika wazi kuwa yeye na wenzake hawangeondoka kwenye mgodi huo baada ya kufunikwa, basi ikabidi awe mbunifu na akakata mrija waliokuwa wakitumia kuleta maji kama chombo cha kuwasiliana na waliokuwa nje.
Mimi naongea na watu wa nje sasa. Watu wa nje mpaka hao nimeingiza ile pipe ya pressure kuletea hayo ndani hapo. Mpaka umepata hiyo pipe? Mimi nishapata pipe sasa mimi na connect na watu wa nje. Mimi niko ndani lakini nasikia kitu ndio watu wa nje nasema.
Baba wa wanawe wanne anasema hakuwa na imani kuwa angetoka katika mgodi huo akiwa mzima, lakini alijipa roho. Wakati wa kuokolewa kwake alikuwa akiwasiliana na wenzake wanne humo ndani na ambao ana imani kuwa bado wako hai.
Nilikuwa nimeongea na watu wa chini hapo, karibu watu wawili hivi, na watu wengine iko ndani huku pia nasikia sauti. Bado hajatoka. Amesikia bado, lakini hao watu nimejaribu. Nimlete tractor nafanya mpaka mimi nasikia sauti ya tractor kama mpaka mimi natumia ile pipe. Sasa wachana na hiyo tinga tinga, tumia tu mkono.
Nyumbani kwao mama yake Esther Akumu alikuwa na furaha baada ya taarifa kuwafikia kuwa mwanao aliokolewa kwenye mgodi huo.
Omiyo ok wadwa lalamika.
Na jinsi ilivyo ada, wakaomba Mungu kwa muujiza huo mwanao kupatikana ndani ya mgodi baada ya siku mbili akiwa hai, na boma hili kukwepa mazishi nyingine. Shughuli ya kuokoa wasita waliosalia kwenye mgodi huo utaendelea. Kevin Ogutu,